Ari iko juu kweli kweli. TP wanakuja leo pamoja na ahadi ambazo wameshaweka, lakini Yanga wako vizuri, na ulikuwa unazungumzia kwamba mechi imeshakuwa ngumu, lakini Yanga wanaonekana wanaweza kufanya kitu kubwa zaidi. Ni Mwalimu Ramovic kuweka kikosi ambacho kinaweza kikapata matokeo mapema, kwa sababu hii mechi ni ya kuiamua mapema, Hans. Ndio.
Na hapo Juma, bila shaka hata Katumbi mwenyewe ameshaona kwamba hapa kuna ugumu mkubwa sana, ndio maana akaweka dau kubwa la pesa.
Ya, kabisa.
Yeah. Na ni kwa sababu TP wana mechi mbili away zimefuatana. Yaani wanachokifanya ni kucheza mechi na Yanga hapa kwa Mkapa, and then watasafiri kwenda Algeria kucheza na MC Alger.
Ndio. Ndio.
And then mechi ya mwisho watamaliza nyumbani na Omdurman. Kwa hiyo hizi mechi zao mbili ndo zitaamua hatima yao, kama kweli wanasonga mbele au wanabaki. Na Katumbi anajua kwa sababu ana uzoefu na hii michuano. Wamewahi kupitia nyakati ngumu, lakini wakapindua meza wakafanikiwa. Kwenye hili kundi hakuna timu yenye mafanikio na hii michuano kama TP Mazembe.
Ndio.
Kwenye hili kundi hakuna timu yenye experience na hii michuano kama TP Mazembe. Kwa hiyo lazima na wao tuwape heshima yao. Lakini ukitazama pia kikosi chao kina wachezaji wenye quality, pamoja na kwamba kwenye dirisha kubwa walipitia wakati mgumu kupoteza wachezaji wao 7 ambao waliondoka kwenda kwenye timu tofauti tofauti, lakini bado wamejitafuta, wamerudisha baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wameondoka. Lakini pia tunaona kina Kabwiti sasa hivi wapo kwenye timu wanafanya vizuri kweli kweli. Kwa hiyo wana hiyo timu ya kupambana na kuweka solid performance. TP Mazembe wanajua hii mechi kwao ni muhimu sana, na inawezekana hawana cha kupoteza, kwa sababu hata mechi yao ya away waliocheza na Omdurman kila mtu aliogopa alichokiona.
Yeah.
Yaani ni mechi ambayo Omdurman alipata matokeo, lakini alikuwa dominated kwa kila namna, na hususa second half. Yaani TP Mazembe waliupiga mpira mwingi sana, ni kwa sababu huwa wanajilipua.
Ndio.
Yaani wanajilipua, wanashambulia all the time. Yaani ilikuwa ni kama mechi ya mpira wa kikapu. Yaani kwamba nenda na kuja, njoo na kuja, njoo na kuja, njoo na kuja. Walichokosa kwenye ile mechi ni bahati, kwa sababu walicreate nafasi za kutosha, lakini mpira uliingia mmoja tu, na mpira ulioingia wenyewe ulikuwa ni mgumu, goli likifungwa na Kabwiti. Ukiangalia engo ya Kabwiti, alipiga kutoka mbali kweli kweli na mguu wake wa kushoto, goli likaingia.
Ndio.
Lakini kuna chances nyingi sana ambazo zilikuwa ni nyepesi ambazo watu kama kina Ngimbi wangekuwa wameamka vizuri, tulikuwa tunazungumza angescore hata magoli matatu. Kwa hiyo ni timu ambayo ina uwezo wa kuscore. Yanga wanatakiwa kuicheza hii mechi kisawasawa.
Yeah.
Hii mechi iko upande wao, lakini inaweza ikabadilika wakifanya masiara. Hii mechi Yanga wanatakiwa kufanya vyovyote vile kupata bao wakiwa wa kwanza dakika za mapema.
Yeah. Yaani wawawai mapema.
Ya mapema, kwa sababu ni goli ambalo litaleta utulivu, lakini pia litaenda kuamsha atmosphere ya mashabiki wote ambao watakuwa wamejitokeza. Yaani litawapa morali. Wote tunajua mashabiki wetu jinsi walivyo. Unaweza ukawaita wakaja wote 60,000, lakini wakifungwa goli dakika za mapema huwezi kujua kama una mashabiki uwanjani.
Wanapoa.
Yaani TP wakiwa wana mashabiki 15 utakuwa unawasikia hao 15. Hao kwetu wote wanakuwa wamepoa. Labda utakuwa unasikia wa vigoma vigoma wala ambao ni huwa wanapiga vigoma vyao mwanzo mwisho. Lakini na wao matokeo yakiwachanganya kuna muda huwa wanapoa. Yaani wanaona kwamba hii hali sasa ishakuwa ngumu kweli kweli. Kwa hiyo goli la mapema ni muhimu sana sana sana, kwa sababu litaleta calmness kwa wachezaji, litawapa confidence, lakini pia atmosphere itakayokuwepo na yenyewe itapata vibe ya kushangilia.
Ndio.
Hapo TP Mazembe anaweza akawa na wakati mgumu sana. Game ya kwanza nadhani first half tuliona TP ya tofauti. TP ambayo ilicheza mpira mzuri, TP ambayo ilicreate nafasi. Lakini baadaye kadiri muda ulivyokuwa unasogea tukaona baadhi ya wachezaji wao muhimu wanaanza kupata injury.
Yeah.
Game ya TP Mazembe na Yanga wachezaji karibu watatu walipata injury. Lakini pia kuna wachezaji wao wawili wengine wa kikosi cha kwanza nao walikuwa wana injury. Nakumbuka dakika 39 Mujaya alipata injury. Moja kati ya wachezaji muhimu sana ambaye amekuwa ana perform. Na Mujaya amekuwa ni mtu ambaye anatengeneza combination nzuri sana kati yake na Rajabu. Ukitazama kikosi cha TP Mazembe this season, mchezaji ambaye ameperform kuliko wote, tunaanza na golikipa wao, lakini pia unakuja kumzungumzia fullback wa kulia Bwana Rajabu. Kwa sababu Rajabu all the time anawaza kuoverlap na amekuwa anatengeneza combination nzuri sana na Bwana Mujaya.
Rajabu akioverlap akaja mpaka kwenye zoni ya 15 kwenye haya maeneo, Mujaya huwa anaingia, anakuja kuungana na akina Badamasi, akina Ngimbi, and then wanafanya vitu vinafanyaje, vinatokea. Kwa hiyo alivotoka bwana Mujaya, Rajabu alionekana kustruggle kupata partner mzuri ambaye angeweza kufanya naye vizuri. Ukiangalia aliyeingia ni Check for Fun. Check for Fun always huwa anaenjoy kuwa kwenye haya maeneo zoni ya 14. Lakini pia aliingia Zemanga Soze.
Yeah, Mkongo.
Zemanga Soze naye ni mtu ambaye anaenjoy zaidi kuwepo kwenye midfield. Kwa hiyo second half hatukumuona Rajabu akiwa na madhara makubwa sana, kwa sababu muda mwingi sana alikuwa isolated. Yani muda mwingi alikuwa ni mwenyewe pembeni, kwa sababu Mujaya ana uwezo wa kufanya hizo movements za kuwa pembeni na kuingia ndani. Lakini baada ya kupata injury, Rajabu akabaki na upana yeye mwenyewe. Upande ambao ulikuwa unaonekana una uhai ni wa Kabwiti, kwa sababu Kabwiti alikuwa na fullback wake wana overlap, Kabwiti anaingia, ingawa naye hakuwa na mechi nzuri sana kama ambavyo tuliona mechi ya Mdumani.
Nzuri.
Kwa hiyo ukiangalia condition jinsi ilivyo, TP Mazembe tangu wacheze na Yanga hawajacheza mechi nyingine yoyote.
Tangu walivyocheza. Okay.
Walivyocheza na Yanga. Kwa hiyo tunazungumza ni takriban wiki mbili watakuwa wamepumzika. Sijajua kitaalamu kama itakuwa ina madhara kwao au
Lakini hiyo lazima iwe na madhara. Kitaalam nyinyi wachambuzi kwanza lazima mfahamu kwamba ina madhara au haina kutocheza muda mrefu. Ama ina.
inaweza ikawa ina depend wamejiweka vipi. Lakini kwa asilimia kubwa wangehitaji kuwa na hizo mechi za ushindani ili wachezaji wawe fit, si ndio? Sasa kama hamjacheza wiki mbili, kuna namna wachezaji watakuwa wanakosa ile intensity.
Yaani wakati nyinyi hamjacheza wiki mbili, wenzenu hizo wiki mbili wamecheza michezo ambayo imewarejeshea confidence.
Imewarejeshea confidence. Lakini pia kuna advantage nyingine kwamba wachezaji wengi wanaweza kuwa na fresh legs. Yaani hawajacheza muda mrefu, wanautamani mpira kweli kweli na wako vizuri.
Yeah.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.